Unaosababishwa na ukosefu wa maji katika maeneo ya Masol, kaunti ya Pokot Magharibi, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya maeneo katika bunge la kitaifa, alizindua miradi mitatu ya maji ambayo itatumika na wenyeji pamoja na mifugo wao. Mwandishi wetu wa kaunti hiyo ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, na maelezo zaidi.
Katika juhudi za kukabiliana na hali ya kiangazi ambayo inaendelea kuathiri baadhi ya sehemu za kaunti ya Pokot Magharibi, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong ambaye vilevile ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo katika eneo la Bonde la Ufa kwa ushirikiano na KVDA wameweza kuzindua miradi mbalimbali ya maji, akisema kwamba miradi hiyo itaweza kusaidia pakubwa wakazi wa eneo hili ambao kwa kiwango kikubwa ni wafugaji na ambao wamekuwa wakiteseka kutokana na kiangazi.
Wananchi wamefurahia sana kupata maji ya kunywa pale Kalas na Muto na pia kupata maji ya mifugo yao katika hizi water pans ambayo imetengenezwa kupitia KVDA. So mimi ni ya kusema kwamba ward hii ya Masol, mahali ambapo tuko sasa katika Sigor constituency, ni ward ambayo ilibaki nyuma sana. In fact, kulingana na rekodi katika kaunti hii wanasema kwamba this is the most marginalized ward of the 20 wards. Hii ndio ilikuwa imebaki nyuma sana.
Na kabisa itatusaidia kwa hali ya kudungwa typhoid kila wakati. Tutakunywa maji mazuri na tutaepuka na typhoid. Haiwezi kutusumbua kwa sababu hata mtoto azaliwe bora tu ashakunywa maji tayari amedungwa typhoid. Sasa kwa hivyo hata hiyo maji waingeendelesha mpaka huko chini.
Mkurugenzi wa shirika la KVDA kwa upande wake alisema kwamba kama shirika wanahakikisha kwamba kaunti za Pokot Magharibi ama zile kaunti za bonde la Kerio ambazo hupitia changamoto mbalimbali zinaweza kupata maendeleo, kuhakikisha kwamba wenyeji wa eneo hili vilevile wanaweza kusifia hatua hiyo.
The total cost of the project is about 80 million in this particular financial year, which we are very grateful to government and we are grateful to Parliament, who has voted for us to get these resources. It is assisting about 5,000 households and in excess of 200,000 livestock. And this is a great, great support for livelihoods in this particular region, I think.
Andrew Juma, TV47 katika eneo la Masol, kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana.